Ambacho nimeiona dunia ina watu wengi wanaopenda haki, na niliona namna ambavyo mfumo wa utoaji haki katika nchi yetu unawalakini, lakini niliona nguvu ya umma, nguvu ya watu walioko nchini na walioko nje ya nchi, namna waliweza kutoa juhudi zao kwa njia mbalimbali kupigania uhuru wangu na vijana watatu waliokuwa walinzi wangu ambao walishtakiwa kwamba nilishiriki nao katika kupanga njama za ugaidi ambao niliishi Ukonga.
Uliposikia kwa mara ya kwanza kwamba katika makosa ambayo unashtakiwa nayo kuna kosa la ugaidi ambayo ni kosa kubwa sana, ulijisikiaje?
Kwanza nilifikiri utani, ni utani, lakini baadaye nikaona kweli ni kweli, na
Na ulivyoona ni kweli, ulikuwa unahisije sasa?
nikajiuliza, sikushangaa kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukikabiliwa na mashtaka mbalimbali ya kisiasa, tunashtakiwa mara kwa mara kwa matukio ya uchochezi, lakini hakujawahi kutokea wakati ambapo binafsi nimeshtakiwa kwa makosa mazito kama yale.
Kwa nini unadhani ulishtakiwa kwa ugaidi?
Sijui, wanaweza kujibu vizuri zaidi ni hao waliotuhumu yale makosa. Na pamoja na kwamba hatimaye nilifutiwa mashtaka, lakini nilishukuru Mungu kwamba mashtaka yaliondolewa wakati jamhuri imeshatoa ushahidi wake na imefunga ushahidi. Laiti wangefuta haya mashtaka kule mwanzoni, ingewezekana mtu yote akasema kwamba pengine Mbowe kweli alikuwa na tuhuma za ugaidi, kaonewa huruma na serikali.
Nauliza hivi kwa sababu wafuasi wako wanasema haya ni mashtaka yalikuwa yamechochewa kisiasa. Swali langu ni kuwa mwaka wa uchaguzi ulikuwa umepita, ulikuwa haugombei urais. Kwa nini mamlaka zikutafutie kesi kubwa kama hii kukuzuia kufanya nini?
Mamlaka zimetutafutia kesi mbalimbali mara nyingi, sio mara ya kwanza. Kama nilivyokuambia, mwaka juzi tu katikati ya mzunguko wa uchaguzi, kwa maana
Lakini hii ilikuwa baada ya uchaguzi.
sisi tunasema ni mashtaka ya kisiasa, na sisi kama Chadema siasa kwetu ni wakati wote, wakati wa uchaguzi na nje ya uchaguzi. Kwa hiyo tulianza kampeni nchi nzima, kwanza za kutaka tume huru ya uchaguzi na kampeni vile vile za kuitaka katiba bora kwa ajili ya taifa letu. Jambo hili watawala hawakulipenda, na polisi na nguvu kubwa ilitumika kujaribu kuzima makongamano yetu mbalimbali yalikuwa yamepangwa nchini kwa ajili ya jambo hilo. Na mambo haya yalikuwa yanaongozwa na mimi kama mwenyekiti.
Una imani na mfumo wa kisheria wa Tanzania?
Tuna sheria nyingi zinazotungwa ambazo ni sheria mbaya. Mahakama ya Tanzania kwa kiwango kikubwa inaamriwa na serikali ifanye maamuzi gani, hasa kwenye kesi ambazo zinaonekana zina mtazamo mkali mkubwa kama wa kisiasa, kama kesi yangu.
Kwa hiyo una imani na mfumo wa serikali wa Tanzania au huna imani nao?
Sasa mfumo wa serikali ni kitu kimoja, lakini watendaji ni kitu kingine. Mfumo unarekebishika, lakini watu vile vile wanaweza karekebishwa na sheria. Sasa kama watu wetu walioko katika mamlaka za kiserikali wanaweza wakarekebika na sheria zikarekebishwa, then tutakuwa na mfumo ambao pengine utakuwa unatoa haki kwa wote.
Maana natizama hii kama wanasema wanavyodai kwamba kesi yako ilikuwa imechochewa kisiasa, lakini ni mahakama hiyo hiyo ambayo imetizama na kuona kwamba hakuna kesi hapa.
Mimi nimeshtakiwa kwa makosa mengi ambayo tumeshinda Court of Appeal. Ukienda Court of Appeal wanashangaa ilikuwaje jaji akafanya maamuzi kama haya. Majaji wengi na mahakimu wengi katika nchi yetu mara nyingi sana wamefanya maamuzi yanayosukumwa au yanayochochewa na matakwa ya kisiasa ya walioko madarakani, hasa kwetu sisi wapinzani na wale wengine wote ambao pengine wanaonekana wanaunga mkono au wanakubaliana na siasa za upinzani.
Lakini kwa kesi hii ukitizama, mahakama hiyo hiyo ndio ilikuja ikatizama na kusema kwamba hapa hakuna kitu.
Ndio
Kwa hiyo ukitizama unaona kwamba,
mahakama haikuwahi kusema hivyo, na ndio jambo ambalo lilizua taharuki kubwa sana kwa watu zaidi.
lakini swali ni kwamba kama mwisho mahakama hiyo hiyo ambayo una wasiwasi nayo pengine au
Mahakama haikufanya maamuzi hayo. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Mahakama ile haikufuta makosa haya.
Ni serikali imefuta kesi ile. Si, ni DPP amefuta ile kesi. Na obvious DPP ni sehemu ya serikali. DPP anawakilisha interest za state.
Lakini kama DPP kweli alikuwa na nia ya kupata kama unavyosema, angeweza kutumia mfumo huu ambao upo.
Salum, nachoweza kukuambia ndugu yangu Salim, hii ni kesi ya kisiasa. Hakuna maneno bora zaidi naweza kuzungumza kuliko hayo.
Mwenyekiti wa chama cha upinzani, kama kiongozi wa upinzani wa chama kikuu cha upinzani Tanzania, tukiweka yaliyotokea pembeni ya kesi yako, lakini kama kiongozi wa chama cha upinzani Tanzania, tathmini yako ni ipi kwa urais wa Samia Suluhu Hassan mwaka mmoja madarakani?
Mwaka mmoja Mama Samia umebeba mambo mengi mchanganyiko. Nachoweza kukisema kwa kifupi sana, mama amejitahidi kwa kiwango kikubwa kurekebisha makosa japo kwa kiasi mengi yaliyofanywa na serikali na chama chake wakati wa utawala wa awamu ya tano. Lakini kuna maeneo mengine mengi ambayo ameyapuuza na anataka kuyafungia macho, na tunamwambia mama, haya yatakuharibia. Maswala mbalimbali yakiwemo kubwa ambalo sisi tunalisimamia ni la katiba ya nchi. Tunataka katiba iwe ni priority ya nchi yetu, lisiwe mapenzi ya rais.